Hasa kizazi cha Gen Z wanahoji hali mbaya ya uchumi nchini inachangia wao kutojiingiza katika ndoa kwani hawataweza kushughulikia wanaowategemea katika familia. Huku haya yakijiri, wengine wanachukulia ndoa kama itikadi za jadi ambazo zimepitwa na wakati na wao wanataka kuishi maisha ya uhuru ya kushughulikia maisha yao ya kibinafsi, wakidai kuna doa katika ndoa kwa sababu ya ongezeko la talaka na migogoro katika jamii. Aidha, vijana wa sasa wamejikita zaidi katika kujenga maisha yao kupitia elimu, kazi na kujihusisha na maendeleo ya binafsi yasiyokuwa na shinikizo zozote ya familia ya ama ndoa, kwani kwa sasa ndoa sio lengo lao maishani. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate taarifa hiyo.
Vijana saa hii kukaa kwa ndoa, maisha ya saa hii imekuwa ngumu. Hata saa hii unaona vijana wameogopa kuoa kwa sababu kitu cha kwanza, hapo kitambo awali tulikuwanga na some advice, wana advice wasichana ndio waende kwa ndoa, lakini saa hii unapata advice saa hii hakuna, imepotea kabisa. Kitu cha pili tena, wakati wa serikali ilikuja ikatangaza sasa eti mnakuwa 50-50. Unajua sasa mtakuwaje wewe uwe 50 bibi akuwa 50. Vijana wameogopa kuoa kwa sababu akishindwa kukaa na huyo mwanamke, akikupeleka kotini kushtaki, utagawana mali katikati. Sasa vijana pia wanaogopa. Kitu cha tatu tena, vijana ni waogope ama watu waogope kulea wanawake hawa, inakuwa kana kwamba vitu vimeenda juu, gharama iko juu, gharama saa hii imeenda vile kitu imeenda kwa duka, mtaenda kwa duka saa hii ni 1,000, unafikiria umenunua kitu ya 1,000. Vijana waogope maisha ya kuchukua mtoto wa mtu kuweka kwa ndoa. Alafu tena vitu zingine vile nimesema awali, mawaidha ilipotea kabisa. Unapata mtoto wa mtu kweli umemleta kwa familia ama kwa boma, alafu heshima ile ya kitambo haipo.
Ukirudi kwa upande wa wasichana, wasichana pia wanatoka katika jamii ambayo unaweza kuona msichana anawaleka ndoa ya kwanza, ya pili, akifika karibu ya tatu ndio kuenda, na wengine nao wanajutia tu sababu, yani kwa sababu ya mambo ya majukumu ya wakati huu. Tukifika katika kiwango ambayo mostly inafunja saa hii ni jinsi elimu ilivyokuja, wakasema ya kwamba wamama na wababa wote wako sawa, na mpango ya Mungu haiko hivyo. Mpango ya Mungu ilikuwa ya kwamba baba awe kiongozi wa familia, mama amsaidie. Alafu pia kulingana na